Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Hujambo, karibu katika uchanganuzi wa kanda hii ili nikueleze vile mambo yalivyo kisiasa. Kisha baadaye tutakuwa tunachanganua kwa yale ambayo naenda kukufahamisha. Ni wazi kwamba wakati unapokuwa serikalini kama waziri unastahili kuwa mwaminifu, loyal to appointing authority. Lakini yale ambayo yanaendelea katika serikali sometimes tunashindwa vile tunayasema. Na kuna waziri ambaye alitolewa upande wa upinzani haswa katika chama cha ODM amejitokeza wazi na kusema kwa wananchi wa Kenya kwamba yeye anafanya kazi kwa serikali ya William Ruto. Lakini yale ambayo yanaendelea kwa ground, mambo ya kusema Ruto si mzuri, hii hapa na pale, vile anakataliwa, hiyo mambo yote, yeye ameamua na kusema hatafichua hiyo siri kwa mkubwa wake ambaye ni William Ruto. Katika kanda hii nitakueleza ni waziri yupi alikuwa anazungumza wapi na ni kwa nini alikuwa anazungumza hivyo. Kisha baadaye tutakuwa tunachanganua moja kwa moja. Nashukuru. Kabla niendelee, wale ambao mnatazama mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja, ikiwa hauja subscribe, naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe hapa chini na utupe a like. Baada ya kusubscribe, kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele, na nia ya kubonyeza hicho kengele ni usikose kupata kanda yoyote mpya pindi tu ninapoiweka katika kanda hii, maana utakuwa unapokea notification kwa simu yako inakuonyesha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ya kutazama. Nasambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili, tatu, nne, tano katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Karibu ili tuendelee pamoja. Najua waziri ambaye alitolewa chama cha ODM, ambaye alipatianwa na Raila Odinga ambaye ni kiongozi wa chama hicho kwa serikali ya William Ruto ili kumsaidia kufanya kazi, ambaye ni Wycliffe Oparanya, kuna maneno ambayo ameyazungumza, nataka kuyaweka hewani ili uyasikie wewe mwenyewe. Nikirudi nitakuwa nachanganua matamshi hayo moja kwa moja kwa sababu tunafanya uchanganuzi katika kanda hii. Tumsikize Wycliffe Oparanya ambaye sasa hivi ni waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo ndogo, yani in English cooperatives, vyama vya ushirika na biashara ndogo ndogo. Wycliffe Oparanya, tumsikize kabla tuendelee.
Kwa sababu wanaongea kwa Ruto na Ruto mwenyewe hayuko hapa, hasikii. Na mimi siwezi kila siku nikasikia hao kila siku na report, niwe mtu wa kuripoti, niwe hiyo si kazi yangu. Mimi nikienda huko ni kuomba mambo ya kuja kusaidia nyinyi, hapana kupeleka vitina vya kina Kalonzo na kina Jini. Hiyo mimi siko, si ndio? Sasa mimi nimeweka peremende kwa mdomo, sasa niwe napiga kelele kelele ya nini? Si nilikula peremende. Hiyo peremende nilipatia watu wangu kidogo pia wakule peremende, si ndio? Hiyo ndio mambo. Watu wanaona wanaongea hapa wako kwa tabu, tabu kubwa. Na hiyo ndio ukweli wa watu wanateseka. Unajua mimi ndio nakaa nao karibu, nikikaa nao karibu wanasema Oparanya afadhali wewe. Sasa sisi tuko kwa tabu, lakini wakifika hapa hawawezi kusema hayo mambo.
Sauti hiyo ni ya Wycliffe Oparanya. Alikuwa anazungumza katika mazishi moja katika eneo la Western. Akasema yeye mwenyewe hayupo serikalini ya William Ruto kumwambia vile Ruto anakataliwa kwa ground na kumweleza vile watu wanasema vibaya kumuhusu, vile wanampangia maybe kwa uchaguzi ujao. Yeye hayupo pale, ila tu ameweka peremende kwa mdomo anaimumunya, kumaanisha ako pale kunyonya, kujifaidisha yeye mwenyewe na kufanya kazi ile ambayo inamhusu. Now, I want to put this into perspective. Matamshi haya yanamaanisha nini kwa mtazamo wangu? Inamaanisha kwamba kuna baadhi ya mawaziri nadai sio uaminifu kwa mkubwa wao William Ruto, haswa kama huyu wa chama cha ODM, huenda yeye ni mwaminifu kwa Raila Odinga na sio kwa William Ruto ambaye alimteua kwa serikali ya Kenya Kwanza Kufanya kazi kama waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo ndogo. Kwa sababu huwezi kama mtu, kama binadamu, uone shimo iko kule mbele, uone mtu ametokelezea upande huu mwingine, anapita hapo, mbona unaamua kunyamaza? Mtu anapopita si ataingia kwa hiyo shimo? Sasa vile Ruto ameweka mawaziri serikalini, kazi yao ni kufanya kazi ndio, na kuona penye shida iko ili irekebishwe. Mbona Oparanya yeye anasema aendi kumwambia yale ambayo yanaendelea kwa ground, vile anakataliwa ama vile amepangiwa kwa uchaguzi ujao? Yeye amesema is not interested kupeleka vitina, kupeleka hayo ambayo yanazungumzwa kwa ground kwa Mheshimiwa William Ruto. Kumaanisha Oparanya liwe liwalo liwalo na liwe, yeye si mwaminifu kwa appointing authority ambaye ni William Ruto. Matamshi hayo yanamaanisha hivyo. Point number 2. Matamshi hayo yanamaanisha kwamba kuna watu wako serikalini, kazi yao ni kumumunya, kunyonya, kujifaidisha, kujipendekeza wao wenyewe, ili mradi tu waendelee na maisha yao bila kujali hawa wengine. Kwa sababu yeye amesema ameweka peremende kwa mdomo, yeye kazi yake ni kuikula. Kumaanisha ile kazi amepewa ni ya kuhakikisha kwamba yeye ako sawa, yeye ako sawa. Sasa tutasubiri na tunaendelea kuwaona, kuwachunguza vile wanafanya kazi, na huenda hawa wanafanya hivyo ili kumfail Ruto kutofanya maendeleo vile inastahili, ili ikifika 2022 kuna uwezekano wa kumgeuka, waseme huyu hakuwa anafanya hivi, nilikuwa namuelekeza afanye hii na hii, akakataa, ili kuleta picha ingine ambayo ni tofauti kwa Wakenya, ili wasije wakamwamini kumchagua kwa mara nyingine. Unajua vile serikali hii inaendeshwa ni tofauti ikilinganishwa na serikali zingine. Maana naona ukiwa waziri unastahili kuwa mwaminifu kwa mkubwa wako, lakini haya ambayo tunaendelea kushuhudia sasa hivi ni tofauti sana. Waziri huyu ameapa yeye kutoendelea kumwambia na kufichua siri vile Wakenya wanasema kumhusu William Ruto, lakini anastahili kupewa nafasi ya kupeleka ripoti kutoka kwa ground, kwa sababu sio Ruto anatembea everywhere ili kujua kile ambacho kinaendelea, ila tu hawa watu wake wampelekee information vile kuko kwa ground. Na hii ni ishara tosha wanaenda kumfail, na atafail ifikapo 2027. Itakuwa ngumu kueleza yale ambayo wamefanya kwa miaka 5 ambayo wamekuwa serikalini. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndio natia kikomo kwa uchanganuzi wa kanda hii. Nitakuletea kanda ingine ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kitude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitude, na kuna kengele kiko hapo kando. Naomba tu kwa heshima kubwa ukaweze kubonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Usisahau kutupea a like. Please, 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 I request. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu za mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook. Tukutane in the next video. Bye bye for now.